Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam taslim biidhnillahi ta'ala, tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu, kipindi ambacho kipo hewani ni fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo, na biidhnillahi ta'ala tukiwa pamoja katika kuendeleza vipindi vyetu hivi vikiwa vinaruka katika channel yetu pendwa ya Kishki TV. Kipindi hichi kinataja matukio na tukiwa mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tukizungumzia kipindi cha mwezi 28 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi huu kuna matukio yameingiliana kidogo, nao ni tukio la Zakatul Fitri limetajwa kwenye mwezi 27, lakini pia linasema kwamba ilikuwa ni mwezi 28, lakini kwa kuwa tumelitaja sana katika mwezi 27 na pia linaonekana ndio linalingana zaidi, kwa sababu watu inajuzu kutoa Zakatul Fitri kuanzia 27, 28 na kuendelea. Moja wapo katika baadhi ya matukio ni fardhu Zakatul Fitri ambayo tutaitaja biidhnillahi taala, na vile vile tutazungumzia tukio ambalo pia limetajwa, nao ni zawaju Rasul bi ummil masakin, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa mama wa maskini ambaye tutamjua ni nani biidhnillahi taala. Lakini vile vile tulitaja tukio ambalo limeweza kuingiliana vile katika siku ya leo, nao ni kuslimu kabila la Thaqif. Kuslimu kabila la Thaqif. Katika tukio jingine ni wafatu Ibn Imami al-Mushhid fi Dimashq, ni kifo cha Ibn Imam al-Mashhad ambao tutamjua ni nani vile vile. Lakini vile vile katika baadhi ya tukio ni rahil al-Imam al-Muqri ila al-Mashriq fi mithli hadha al-yawm, kwa ni mwezi 28. Na biidhnillahi taala tutazungumzia vile vile katika baadhi ya matukio ambayo tutaweza kuyashiriki katika siku yetu ya leo. Siku yetu ya leo tukianza na Zakatul Fitri ambao wamesema ima mwezi 27 ama 28 ilifaradhishwa Zakatul Fitri, na kwa kuwa kipindi kilichopita tumeigusa Zakatul Fitri na leo imejikariri tena, tutaizungumzia Zakatul Fitri katika mfumo mwingine, katika sura nyingine nayo. Je, Zakatul Fitri malan au iwe ni chakula? Wanawazuoni rahmatullah alayhi wasema kwamba Zakatul Fitri kwa kufuata nasi, taaduba ma nasi, basi ni akrab tuitoe kwa chakula. Lakini vile vile katika dhurufu za unayempa chakula, wakati mwingine akrab ila ruh ya ile ibada na maana ni kumpa kile anachokihitaji katika mali. Akwali za wanazuoni, na wala hakuna haja siku hizi kila kitu ni ugomvi, hata kama itakuwa subhanallah aliyojitahidi aliyekusema ni chakula, kaangalia lafdhi ya Nabawi iliyokuja, saa min tamri wa saa min shairi wa saa min burri, imetajwa chakula, lafdhi ya Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Alioangalia ruhu ya maana ya yale alfadhi, alipoangalia maana yake kwa undani, akaangalia kwamba inawezekana mtu akatoa fedha na hii inawezekana ni ansab kwa kipindi, bali inawezekana pia unampelekea mchele. Wakati mwingine ni mtu ambaye mchele kwake ni sumu, anaweza kuwa na maradhi ya sukari au na maradhi mengineyo, ukampelekea mchele, sema aende akauze. Kwa nini umpe tabu aende akauze kwa kima ya chini? Kwa leo kauli mbili ukiziangalia, wal ilmu indallahi, zinawezekana zikawa zote zipo sawa. Pamoja aqrabu ila al-lafdhi nabawi ni kutoa chakula, lakini vile vile ambao alfadh ila ambao ni aqrab ila ruhi almaana ya zile alfadhi ni kuweza kumpa mtu fedha. Na hasa Ibn Taymiyyah akaja kukusanya maneno mawili haya au ikhtilafu mbili hizi, akasema kwamba zakatul fitri kuitoa chakula, mtu akiwa zama chakula hamna, fedha zipo lakini chakula hamna, basi akrab katika kuipatia ibada hii ni kutoa chakula, kwa sababu fedha zipo lakini chakula ndio mtihani. Kwa leo kupatia vizuri hasa ni kumpa chakula, lakini ikiwa vyakula vipo, fedha ndio ina shida, basi kumpa fedha ni akrab ila alfadhi hizi. Na wallahi takriban kiuadilifu hasa Mimi nasema amesema maneno mazuri ambayo itakuwa hayana ugomvi. Kwa leo katika siku kama ya leo wanasema pia zakatul fitri iliweza kufaradhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja tumeitaja katika mwezi 27. Lakini katika baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika siku kama yetu ya leo ni wafatu Ibnu Imam al-Mashhad, kufa Ibnu Imamu, imma ni Mashhad au ni Ibnu Imamu al-Mashhad ambaye alikufa katika sehemu au eneo la Dimashq. Fi mithli hadha al-yawm, ambao ni tarehe 28 au mwezi 28 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni mwaka 753 Hijria. Tufia al-Imam Bahauddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ali ibn Said ad-Damashqi al-maarufu bi Ibn Imam al-Mashhad, maarufu kwa jina hilo, ambaye huyu alikuwa ni katika wanawachuoni wakubwa katika maeneo ya Sham, na wasalla alayhi bijamiha wadufina bimaqabir Bab as-Saghir. Samia min Abi Nasr ash-Shirazi wa Ahmad ibn Ali na Abul Hasan Ali ibn Muhammad. Anataja idadi ya mashekhe zake ambao aliweza kusoma.
Akazikwa hapo, tuanzie hapo, akazikwa.
Jaid akazikwa mwanachuoni huyo ambaye anaitwa Ibn Imam al-Mashhad, ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Sham, akazikwa katika makabir ambayo inaitwa Bab as-Saghir, maarufu inaitwa Bab as-Saghir. Idadi ya mashehe zake waliotajwa hapa, alisikia kwa Abi Nasri bin Shirazi wa Ahmad bin Ali al-Jazari wa Abil Hasan Ali bin Muhammad, na idadi ya mashekhe mbalimbali ambao aliweza kusoma kwao. Kwa ujumla, huyu ni mwanachuoni ambaye siku kama ya leo ya tarehe 28 aliweza kuondoka, bimaana kuondoka katika maisha ya dunia. Lakini vile vile katika baadhi ya mwanachuoni ambaye tarehe yake iliweza kugongana, tumeitaja katika mwezi uliopita, katika tarehe iliyopita, na leo tunairudia tena, Rahil al-Imam al-Muqri ila al-Mashriq. في مثل هذا اليوم من رمضان هجرية رحل الحافظ الإمام أحمد المقري إلى المشرق. Asema ndio alifanya safari, alisafiri. Tulimtaja kifo chake huyu mwanachuoni, lakini siku kama ya leo alisafiri akaondoka pale alipokuwa akaelekea Mashriq. Anasema kwamba hijiria, rahala al-Hafidh Ahmad al-Muqri ila al-Mashriq wa walada wa nashaa fi Tilmisan, eneo laitwa Tilmisan, wantakala ila madinatu Fas, na akahama akaenda eneo linaitwa Fas. Fakana khatibuha walqadhi, akawa ni khatibu na akawa ndio qadhi fiha. Kisha akaondoka akaelekea maeneo ya Misri washamia walhijaz. Tufia rahimahullah, na yeye pia alikufa bimisri, wadufina fi maqbarati almujawirina lahu, na akazikwa katika makaburi ambayo yapo karibu na eneo lake. Huyu mwana wa chuoni ambaye alitambulika sana katika juhudi mbalimbali ambazo amezifanya za kidini, za kiharakati, na alikuwa kadhi mkubwa katika maeneo ambayo aliweza kuishi. Mojawapo tumesema kwamba aliweza kuondoka na akaishi mpaka akaja akafa katika nchi ya Misri. Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli katika matukio ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 28, ambayo ilitokea mojawapo, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alimuoa Zainab bintu Khuzaima ambaye anahesabika ni mama wa maskini. Zainab bintu Khuzaima aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwanamke huyu, ilikuwa sema ilikuwa ni mwaka 620. Zawaji Rasul sallallahu alaihi wasallam fi mithli hadha al-yawm, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilikuwa ni mwaka wa 4 Hijiria, ambao miladia ilikuwa ni mwaka 626. Alimuoa Mtume wa Mwenyezi Mungu mwanamke huyo Zainab bint Khuzaima bint Harith alladhi luqiba bi ummi al-masakin, aliambiwa ni mama wa maskini. Alikuwa na huruma sana, ilikuwa mpaka sadaka zikija kwake ilikuwa hazilali, anazitoa. Hata ilikuwa ile Tutasema posho yake ya mwaka ilikuwa ikiingia anaitoa, radhiallahu ta'ala anha mwanamke huyu. Na ndio Mtume aliyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba asrau kunna lihaqan bi asrau kunna atwalu kunna yada, atakayekutana na mimi baada ya mimi kufa tu ni yule mwenye mkono mrefu. Wakapima mikono yake akakuta Sauda ndio mwenye mkono mrefu, kumbe ilikuwa kusudiwa mwenye kutoa sana, na huyu ni Zainab mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, tufikie tamati ya kipindi chetu, na biidhnillahi taala tukutane katika kipindi kitakachofuata, nikikutarajia kwamba utafuatilia vipindi kwa channel yetu ya Kishki TV, na mimi msimulizi wa matukio ya Ramadhani, mimi Sheikh Salim Qasim Qahtani. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.